Na hapa nataka niseme na nyinyi watoto wangu wa kike, vyuo mmeviharibu, vimeharibika kwa tamaa. Watoto wangu, sisi tulisoma hapa. Tuliposoma Mzumbe, mvua ikinyesha umeme hakuna na maji hatuna. Tunashuka kufata maji chini na maji ya tope. Tulikuwa tuna kitu tunaita shabu, tunatia maji yanatulia usiku kucha, asubuhi mnachuja, mengine mnaweka kwenye chupa ya kunywa, mengine mnaogea na matumizi mengine. Tulikuwa tunaishi kwa bomu hiyo hiyo inayotolewa na serikali. Leo watoto wa kike mnakwenda kwenye ulimwengu mbili sambamba, mnakwenda kwenye ulimwengu wa masomo na ulimwengu wa maisha ya nje, kiasi kwamba wanafunzi wetu vyuoni mnaongoza katika kuuza miili kule nje. Hapa Morogoro kuna hoteli sijui wapi pale, mnakwenda kupanga foleni. Hii ni aibu. Shughulikia jambo moja, shughulikia moja. Stella leo anaingia darasani kwako kukufundisha, alishughulikia moja. Samia Suluhu leo anaitwa makamu wa rais, nilishughulika na moja, mengine niliyakuta baadaye. Mnatupa kikwazo, mnatukwaza wazazi. Tamaa, unataka uwe na simu ya 700,000, utatoa wapi? Utatoa wapi simu ya 700,000? Unataka uvae kila mtu chuoni akuone wewe Miss Chuo, kwa faida ya nani? Unataka uwe na mambo makubwa, wakati wako wa kuwa na mambo yale haujafika. Mnakwenda kujiuza, si tabia nzuri. Na mimi kama mama nasema nanyi kwa mapenzi kabisa, naomba muache mara moja. Kama mpo muache mara moja. Dunia ipo, usifukuzie. Dunia inakufukuzia wewe, sasa wewe usifukuzie. Dunia ipo. Utatoka hapa utakwenda kuyakuta makubwa kuliko unayoyaona sasa hivi. Kwa niseme na watoto wangu wa kike, muache mara moja tabia hiyo, shughulikieni masomo yenu, tunawahitaji kule juu. Katiba mpya tulioitunga tunasema katika kila stage 50 kwa 50. Mkianza tabia hizo hamtakwenda kule 50 kwa 50. Kwa sababu ili ufike nilipo mimi unaanza kuchujwa kuanzia maisha yako ya shule ya msingi. Ndio unawekwa nafasi hii niliyo mimi. Sasa ukianza hayo tunatizama tunasema mpuuzi, mweke pembeni. Hufiki mwanangu. Kwa hiyo jitahidini. Lakini jengine linalo wakwaza watoto wa kike ni mtazamo hasi wa wanafunzi wenzao wa kiume, lakini pia walimu wa kiume. Wanamtizama mtoto wa kike vyengine vyengine, hawamtizami kwamba huyu ni mwanafunzi natakiwa nimsomeshe, au huyu ni mwanafunzi mwenzangu natakiwa nimsaidie aende mbele, tuende pamoja. Hicho nacho ni kikwazo kwa watoto wetu wa kike, pamoja na yale mengine mengi ambayo yanawakumba wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo sisi kama serikali tunajua changamoto mlizonazo, na kwa maana hiyo tutafanya linalowezekana kusaidia kwa kiasi kikubwa kuondosha changamoto zinazowakabili. Kwa niseme kwamba mkusanyiko wetu leo ni wenye nia njema, kwa sababu malengo yake ni mapana zaidi kwa ustawi wa nchi na jamii yetu. Elimu kwa mtoto wa kike si suala linalohitaji mjadala mpana, bali ni suala la kuliwekea mikakati na kulitekeleza. Na kwa maana hiyo nichukue nafasi nipongeze tena uongozi wa Chuo Mzumbe kwa kuliona hili. Wameweka mikakati na wametuita tutekeleze.